Mimi niwashukuru sana watendaji wote wa TARURA pamoja na TANROADS kwa wasilisho lao. Ni zuri na lina matumaini. Lakini nami nisiende mbali sana na wenzangu, mengi wameongea. Mimi nilikuwa tu najaribu kuangalia hapa walivyosoma, walisema fedha ya dharura imekuja na iko katika mpango wa ununuzi. Sasa kama ya dharura iko kwenye ununuzi, sijui hii ya mpango ambao sasa tunakwenda nao iko kwenye namna, kwenye hatua gani? Wasiwasi wangu ni huo, kwa sababu hata mimi nikienda kwenye jimbo langu hakuna kitu kingine chochote zaidi ya barabara. Ilifikia mahali nikasema nitaandika barua, labda kama alivyosema mwenzangu kwamba kote tumefanya vizuri, tuandike barua, yani kipindi cha mwaka huu sijui itaruhusu vipi, tufunge macho, tuseme tusiongeze darasa, tusiongeze kituo cha afya wala zahanati, fedha yote ile kama ni ya manispaa au tuombe kibali zinazokuja kutoka serikali kuu, zote ziende kwenye hizi barabara kwa kipindi hiki, hadi hapo tutakapoona angalau tumefikia nusu ya zile barabara ambazo tulikuwa tunatamani zifanyike, basi ndio tuje tuendelee tena na mambo mengine, kwa sababu kielimu kwa kweli sasa hivi tuko vizuri, kiafya tuko vizuri, na mambo mengine, hata umeme sasa hivi uko vizuri. Tunamshukuru sana Rais Samia kwa kweli. Lakini pia tukiangalia masuala haya ya barabara, mimi natamani kama hilo nililolisema, kama itawezekana tukubaliane hapa sisi sote kwamba tuweze kuandika barua nzuri sana kwa rais atupe kibali. Pia ndani ya manispaa zetu tupate kibali, hizi pesa zote za kwenda kwenye hospitali na kadhalika, basi ziende kwenye barabara. Wataalamu hapa wameongea mengi, mimi sio mtaalamu sana wa mambo ya barabara, lakini niombe hilo. Lakini pia nilikuwa naomba sana swala la DMDP. Tumelisema, tumeimba, mwishowe tutaanza PDM nini sijui kwenda kinyume mbele baada ya DMDP tena, kwa sababu tunaimba kila siku habari ya DMDP. Mwaka jana tulisema mwezi wa 4, ukaja mwezi wa 7, ukaja mwezi wa 11. Jana mimi nilikuwa kwenye kikao, wananiuliza usitoke bila kutuambia DMDP inaanza lini. Ilibidi nibaki nimenyamaza tu kimya. Kwa hiyo mimi niombe sana watuambie ukweli, hii DMDP pamoja na maelezo yao mazuri zinaanza lini? Na kama tayari mikataba imeshasainiwa. Tunafahamu ndio kuna mambo mengi, fedha labda haijashuka vizuri na nini, lakini niombe sana. Mwenzangu alifanya ujuzi mmoja wa kusema kwamba anachukua Wachina fulani akatembea nao na kadhalika Mbagala, na mimi natamani niige hiyo style kwa sababu hali ni nzito sana ya barabara, ndugu zangu. Lakini pamoja na yote hayo, mimi niwashukuru sana kwa sababu barabara fulani itatengenezwa, barabara fulani itatengenezwa kwenye makaratasi. Sasa haya makaratasi yatakwenda mpaka mwezi gani tena? Maana siku zenyewe zimekwisha. Na hii ndio adhabu kwetu kubwa sana ya mabarabara, hasa mkoa wa Dar es Salaam. Niombe sana kwenye makaratasi zitoke ziende sasa kwenye uwajibikaji, ili tuone sasa hata baadhi ya barabara, hata kama ni kuanza kidogo kidogo, kama kwa hao wakandarasi ambao umepewa labda hata kama ni hatua 5 6, lakini hapa kukiwa na mkandarasi, pale pakiwa na mkandarasi, kule kwa, wataona kwamba kazi imeanza kufanyika. Lakini niwashukuru sana kikosi kazi kwa jinsi ambavyo mmetoa taarifa yenu. Mimi natamani hata ile daraja kesho ikiwezekana tupange namna gani ya kuanza wenzetu wale wanaokwenda kule, maana barabara zao nzuri sana. Lakini ukiangalia huku kwetu barabara hali yake sio nzuri. Tukianza na lile watulipe kwa kiasi ambacho inawezekana. Mheshimiwa Jerry Slaa amesema hata ile 50 ni ndogo, tuweze kuangalia tunaongeza kiasi gani ili tupate fedha ya kutosha kwa ajili ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini naomba tu kutoa angalizo kwa DMDP mtakapoanza. DMDP 1 ilipopita huku kwetu hasa Temeke, tuliona mmefanya kazi nzuri sana, lakini mahali pa kumalizia mlikwenda kuweka mifereji ikawa inaenda nyumbani mwa watu, maji mengi yanakwenda kule. Sasa kwa kuwa walishatukabidhi, tunakuja kupambana na TARURA. TARURA pesa yao ndogo tu hata ya kutengeneza barabara. Wakitoa pesa kwenda kurekebisha mifereji ile au mitaro ile, ina maana huku tunaenda kukosa pesa. Kwa hiyo niombe DMDP, mtakavyokwenda kutengeneza hizi barabara, basi ziende moja kwa moja na mahali pazuri pa kumwaga yale maji. Kwa sababu TARURA tumekuwa kila siku tunawasumbua. Sina uhakika kama wana hii budget ya kutengeneza ile mifereji tena baada ya DMDP kutukabidhi. Hivyo niombe tuangalie jinsi gani ya kufanya hizi kazi kwa uzuri na utaalamu zaidi. Mengi wameyasema ndugu zangu, mimi natamani hata kesho tutoke na hivyo vibao tukaweke, ndugu zangu, watu wa TARURA, watu wa DMDP, tusaidieni. Wanasiasa tumeshindwa maneno, tumeimba mpaka tumechoka. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana na ninaamini Watalifanyia kazi hili jambo.